Ni Rais William Samoei Ruto. Na hii maneno ya two-third gender rule, mwenye ambaye atatimiza na atahakikisha imefanyika ni huyu kiongozi wetu. Aliketi chini kwa meza yake, akachukua kalamu na karatasi, akaandika maoni yake vile anafikiria inaweza fanyika, akatuma kwa bunge. Na ndio unaona serikali yake mawaziri ni 10, na hao mawaziri wote ambaye ni wamama wanafanya kazi kwa njia nzuri sana, na kwa hivyo akina mama watapewa nafasi kwa uongozi. Na vile rais ulisema jana, ni kweli tumeongea na tutaendelea kuongea vile hawa wakina mama huko mbele watashirikishwa katika serikali kuu wakiwa na nyadhifa ambayo iko na uzito, kwa sababu hawa wakina mama wamejionyesha ya kwamba wako na umaarufu na wanaweza kupewa nafasi ya kuongoza. Si hiyo tumekubaliana? Lakini wengine unajua hawakuwa wanaelewa. Rais alisema ataniongelesha, tuwapange pale mbele tukimaliza mambo yetu. Sasa wengine walikuwa wanafikiria ni saa hii. So lazima sasa mngoje kwanza nimsaidie rais kwa kipindi chake. Ikifika kutamatisha hapo, rais mwenyewe atatuongoza, atatuonesha vile tutapanga hawa mama.